Welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali please, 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 please usisahau kitu cha kwanza ni kusubscribe hapo ili uweze kuniona, uweze kuona nini kinaendelea hapa na tunajifunza nini, tunapata faida gani. Leo nakuja kuambia wale wote ambao wana zile habari ambazo wanasema tunasikia, tunasikia, tunasikia. Leo niko tofauti kidogo, unajua hapa nilipo pana baridi. Kwa hiyo nilivyovaa kama hivi inanisaidia kwa sababu nimeziba masikio yangu vizuri na nini, kwa hiyo kuna kajoto fulani nakapata hapa, maana kuta nimevaa kama hivi, kwa hiyo nimependeza vizuri kabisa. Nakuja kuambia wale wote ambao wanasema nimesikia, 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 nimesikia. Unajua mambo ya kusikia jamani, tafadhalini, ndio maana nawaambieni mtu yoyote ambaye anasema nimesikia, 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 hebu mwambie aingie kwenye channel hii, aangalie video zangu zote mpaka zilizopita ambazo niliongea vitu vingi kuhusu haya mambo ya safari. Kama uelewi channel hii inahusu na nini, ina mambo mengi sana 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 yanayohusu upatikanaji wa kazi kwenye nchi za Kiarabu na nchi zingine na mambo mbalimbali, mapishi na nini na nini, vitu vingi viko hapa. Especially watu wote ambao wanataka kujua ughaibuni, watu wanaishi vipi, wanapataje kazi, wanafanyaje, wanaingia vipi, wanaishi vipi, yani kila kitu. Hebu uangalie channel hii, utajifunza vitu vingi sana. Kwa wale wote ambao wanakata tamaa wakisikia maneno, sijui kuna hichi, sijui watu wanauawa, sijui, yani unajua yale mambo ya kusikia ni mengi sana, watu wameshasikia. Na kuna watu ambao walishaandaa safari kutaka kusafiri lakini ikashindikana kwa sababu ya nini? Wamesikia, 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 ikabidi wabaki. Naomba nikwambie wewe binti, especially mabinti ambao unasafiri unaenda sehemu, una mambo mawili umeyashika kichwani. Nikienda kule nitatafuta boyfriend. Nikienda kule labda sijui nitapata hichi na hichi. Nikienda kule nitatafuta hichi na hichi. Unaacha lile ambalo ulioendea jambo la kusema mimi naenda kufanya kazi. Kama ukichukua jambo lako hili moja ambalo unasema mimi nimeenda kufanya kazi, hayo mengine yote ambayo nasikia sijui watu wanauawa, sijui watu wanafanywa nini, sijui nini, wanachomwa moto, utayasikia tu, ni kwa sababu wewe umechukua jambo moja. Waswahili wanasema mshika mawili mmoja humponyoka. Kwa hiyo please, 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 binti, unavyosafiri unaenda sehemu, nenda ukafanye kile kilichokupeleka. Achana na mambo kusema sijui nikifika kule nitafuta mwanaume sijui anioe, nikifika kule sijui nitafanya hichi na hichi. Utajipotezea muda wako katika kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Nchi ya Kiarabu hairuhusu mtu kuoa nchi nyingine pasipokuwa na sababu maalum. Kwa hiyo usijidanganye unasema huyu mwanaume huyu nimemuona, sijui ataniongezea pesa, nitakuwa nimefanya hivi. Haya mambo hayo naomba muyaache. Wale wote ambao mmepitia kwenye mikono yangu, mmeenda kufanya kazi, fanyeni kazi kwa utulivu, kwa uaminifu. Msiwe ni watu wala kutaka kubishana na watu wenye nchi zao, kubishana, kugombana hivi na hivi na nini na nini. Uwe chini, jitahidini kujishusha. Mtu kujishusha ubadiliki. Kuomba msamaha na nini, yani hakupunguzii kitu, muomba msamaha, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nawapenda na wajali, ndio maana kila siku nawaletea hapa habari jinsi ya kuishi na yule bosi, jinsi ya kuishi kwenye ile nchi, ukae vipi. Usichukue mambo mawili unapoondoka kwenye nchi yako. Epuka kusafiri tu hujui unasafiri wapi. Epuka mtu ambaye anayekusafirisha hujui ni nani ananipeleka wapi. Muulize. Muulize. Na useme na nafsi yako, na wewe pia uwe mwaminifu na yeye awe mwaminifu. Usichukue mambo mawili. Unaona huwezi kwenda kukaa sehemu pasipokuwa na mambo ya mwanamume na nini na boyfriend, kaa kwenye nchi yako, usisafiri, kwa sababu yatakushinda unakokwenda. Lakini kama una jambo lako hili, naenda kufanya kazi nitengeneze maisha yangu, naenda kufanya kazi nitengeneze familia, naenda kufanya kazi niwekeze kwa watoto wangu, nasomesha, nafanya hivi. Hayo mengine yote ambayo nasikia watu wanasema utayasikia tu, sijui nani alifanyaje, sijui nani, lakini kwako hayatokukuta. Mshirikishe Mungu kwenye safari yako, mshirikishe Mungu kwenye mambo yako. Unaondoka kiuaminifu kabisa, unaenda kukaa kwa uaminifu mpaka mkataba wako utakapoisha. Wale wote ambao wanaijua sura hii, kauli hii nimekuwa nikimwambia kila mtu anaosafiri, namwambia nataka ukawa mwaminifu. Thank you so much kwa wale wote. Naomba tafadhali endelea kusubscribe hapa, na mwambie mtu natafuta kazi, nenda kwenye ile channel.